Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Kupitia 103.3, na nilikwambia vijana wako mahali hapa kwa majina yako watajitambulisha, wanaitwa kina nani, wanatokea kanisa gani, kwa mchungaji nani. Tunaanza na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, karibu sana uweze kujitambulisha kwa majina ya kwako, unaitwa nani, unatokea wapi? Karibu sana.
Kwa majina yangu naitwa Edward Zakaria Mongo, ingawa wengine wao wanafupisha wanaita Edward Mongo. Nipo pale Mito ya Baraka EAGT kwa Pastor Shadrack Luben John, na tupo mahali pale ni Fumagila, ambayo ukikamata barabara ya Kishiri kabla hujafika ile Misungwi pale mwanzoni kuna eneo linaitwa Fumagila. Hapo ndipo huduma ya mtumishi wa Mungu iko mahali hapo.
Asante, asante sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Karibu sana mtumishi, uweze kuwasalimia wasikilizaji. Karibu sana.
Kwa majina yangu naitwa Paulo Matias Mwendesha, nimetokea kanisa la EAGT Mito ya Baraka. Niko chini ya mchungaji Shadrack Ruben John. Ukitaka kutupata mahali pale tokea ukiwa unatoka maeneo haya, nenda moja kwa moja mpaka Kisesa. Ukifika Kisesa unakata mkono wa kulia pale round, unaelekea kona ya Fela. Baada ya hapo tena unakata mkono wa kulia unaelekea moja kwa moja kanisani EAGT Mito ya Baraka.
Asante.
Tuko pale tunatumika.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Naye tena mtumishi wa Mungu mwingine mahali hapa kwa majina ya kwako.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Emmanuel Shadrack Kimaro, natokea mtaa wa Maria Center na natokea kanisa la EAGT Majengo Mapya, na mchungaji wangu anaitwa Onesmo Joseph.
Onesimo Joseph. Asanteni sana. Karibuni sana Living Water.
Asante.
Asante sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Karibuni sana Living Water. Hapa ndipo 103.3 Living Water FM mzima kwa watu wote hapa jijini la Mwanza. Msikilizaji, moja kwa moja tunaenda zetu kwenye mada tunayozungumza ya kwetu mpaka pale majira ya saa 11. Tuko vizuri na tumejiachia ipasavyo kuhakikisha unapata matirio yaliyo mazuri ambayo tumeyaandaa siku ya leo. Msikilizaji wa 103.3 Living Water FM mzima kwa watu wote, moja kwa moja sasa tunaingia leo, tunagusa jinsi gani kijana anavyoweza kuongeza ujana wake au kupanuka ujana wake kupitia maneno ya Mungu au kupitia Mungu wetu. Jinsi gani kijana anavyoweza kupanua mipaka ya ujana wake kupitia neno la Mungu. Ndio mada ambayo tumeiweka mezani, tunagusa hapa vijana anawezaje kuongezeka kiuchumi, kiroho na pamoja na kimwili kupitia neno la Mungu. Ndio mada ambayo tumeileta mahali hapa, tunagusa sisi hapa vijana. Huko uliko unaweza kushirikiana na sisi kwa njia ya message, uchangie chochote na wewe kwa nambari ya 0744 95 40 mwisho 68. Mtumishi wa Mungu, naanza na mtumishi wa Mungu hapa, karibu sana. Wewe unaonaje vijana ili aweze kuongezeka kiuchumi kupitia neno la Mungu anatakiwa afanyaje?
Ili kijana aweze kupanuka au kupanuka kimipaka kama kijana, lazima awe na marafiki wanaofaa.
Kimipaka. Yeah.
Maana yake marafiki, akiwa kama kijana hana marafiki ambao hawafai. Tunaona watu wengi wanapotea kwa sababu hawana marafiki wanaofaa. Lakini japokuwa kama ni kijana ambaye ana marafiki wanaofaa, ni moja ya watu ambao watamsaidia, watamuinua kiuchumi, anaweza kufanya connection tofauti kati ya yeye kijana na wale watu walionao. Ndio maana ukiangalia baadhi ya vijana leo hii ambao hawana marafiki ambao hawafai, anaweza akajikuta anatumia madawa ya kulevya, badala ya kwamba ajikwamue kiuchumi, anadidimia kurudi nyuma. Lakini kama vile vile kijana ambaye ameweza kuingia kwenye concept au kwenye uwezo wa kukaa vizuri, ni lazima kijana ataweza kutembea sawasawa, maana amepanua marafiki. Ili marafiki wawe vizuri, lazima atengeneze mzizi mzuri kama kijana. Maana yake kuna vijana wengi wanashindwa namna gani aondoke kwenye ile hali ya chini kwa sababu ana marafiki ambao hawafai. Lakini ukiwa na marafiki wanaofaa, unaweza ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana tunaona kama kijana ukimpokea Yesu, baada ya kumpokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaanza kukutengeneza. Ulikuwa ni kijana ambaye ulikuwa ueleweki, ulikuwa ni kijana ambaye haufai, lakini baada ya kukuleta Yesu mwenyewe akakutengeneza ukawa na marafiki wanaofaa, anaanza kukupandisha, Anakutoa kwenye hali ya chini, anaanza kupandisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tukiangalia katika kitabu cha Isaya 43, ukianzia 43 sura ya kwanza hadi mstari wa 4, Biblia inasema, tukiangalia mstari wa kwanza, Biblia inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Mstari wa pili, upitapo katika maji mengi, nitakuwapo pamoja na wewe, katika mito haitakugarikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Mstari wa 3, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu ya hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Ndio maana tumeona Yesu ametuambia kama kijana lazima usiogope. Unapotengeneza uwiko wa vijana ni ile hali ya kujiamini. Kwanza Mungu anakupandisha. Ulikuwa kwenye hali ya chini, anakutengenezea mazingira. Ulikuwa ni mtu mdogo, lakini Mungu anakukuza. Ulikuwa ni mtu mdogo ambaye ulikuwa udharauliwa. Ndio maana Biblia ikasema ya kwamba katika kitabu cha Isaya, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Ndio maana tunaona watu wengi kama vijana tunajaribu kuzungumzia swala la kwamba ni namna gani kijana aweze kupanua mipaka, au ni namna gani kijana aweze kupanua wigo. Lazima kama kijana upanue wigo kwa kuwa na marafiki wanaofaa. Ndio Mungu abariki sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu, unasemaje jinsi gani kijana aweze kuipanua mipaka ya maisha yake kupitia neno la Mungu? Karibu sana. Amezungumzia kuwa na marafiki bora. Ukiwa na marafiki bora unaweza ukainua uchumi wako ukainuka. Jinsi gani kijana aweze kuipanua mipaka ya uchumi au kimaisha kupitia neno la Mungu?
Asante sana. Kama nilivyojitambulisha naitwa Emmanuel Kimaro. Naweza kusema tu kwa haraka haraka kwamba kijana ni mtu mwenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 45. Na pia sifa nyingine ya kijana ni mtu mwenye nguvu. Na pia ni mtu anayependa sana kujifunza vitu na kufanya utafiti. Sasa kulingana na mada yetu ambayo inasema kwamba ni jinsi gani ambavyo kijana anaweza kupanua mipaka yake ya maisha yake kupitia neno la Mungu. Tujue kwamba neno la Mungu ndio kila kitu. Neno la Mungu ndio chanzo cha kila kitu katika maisha ya kijana. Na hasa kwa kuangalia pointi hii ambayo inasema utii. Anatakiwa kuzingatia utii. Utii hasa katika neno la Mungu.
Amen.
Tukisoma hapa kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 9, tutaona hapo kwamba utii unawezaje kumsaidia kijana aweze kupanua mipaka yake. Zaburi 119 mstari wa 9, neno la Mungu linasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Unaona? Kwa hiyo tunakuja kugundua kwamba kutii ni sehemu fulani inayoweza kutusaidia sisi kama vijana kupanua mipaka yetu ama kusababisha mambo fulani fulani kutokea au yale ambayo hayajawahi kutokea kutokea juu ya maisha yetu. Na huu utii naozungumzia mimi, nazungumzia utii kwa neno la Mungu. Utii kwa neno la Mungu kwa maana yake kwamba kuzingatia yale yote ambayo yameandikwa katika neno la Mungu, yani Biblia. Lakini pia nazungumzia kijana mwenyewe kuwa mtii hata kwa wazazi wa kiroho. Naposema wazazi wa kiroho ninamaanisha mchungaji yule wa kanisani, mama mchungaji wa kanisani, na viongozi wote wa kanisani, mafundisho wanayotupa sisi kama vijana na maelekezo yote wanayopewa na Mungu wanapotuletea sisi kutuelekeza, tukiyatii na kuyafanya na kuyatekeleza ipasavyo, itakuwa chanzo cha kupanua mipaka ya mafanikio na ushindi katika maisha yetu kama vijana.
Asante sana. Kagusia swala la kutii, lazima uwe na kitu ambacho unatii baba yako wa kimwili pamoja na baba yako wa kiroho. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Kama nilivyotangulia kujitambulisha hapo awali, naitwa Edward Mongo, na niseme tu kwamba Kijana ili kwamba aweze kupanua mipaka yake, kwa upande wangu, kwanza ni washukuru wachangiaji wenzangu, wamechangia vizuri sana, wamezungumzia masuala ya marafiki, lakini wamezungumzia habari za utii. Lakini mimi nijikite kwenye sehemu la kuamini. Unajua kijana ili kwamba aweze kupanua mipaka yake, lazima kwanza aamini. Tunapozungumzia kuamini, tunazungumzia kuamini habari ya neno la Mungu. Hapa nitazungumza na wale vijana wenzetu ambao bado kwanza hawajamwamini Yesu. Unajua Biblia inasema kwenye 3:16 Yohana kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ukiendelea anasema kwamba kwa kuwa Kristo hakuja kuhukumu ulimwengu bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Anayemwamini ana uzima, lakini asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Ndio maana mimi niseme kwamba yani itakuwa ni ngumu sana kijana kujipanua kama bado hajaweza kwanza kumwamini Yesu. Manake lazima kwanza aamini. Kama bado haujamwamini Yesu, nikukaribishe ndugu yangu umwamini Yesu, yani uokoke, uondoke katika dhambi unazozitenda, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinawafanya vijana wasiwe sahihi, wasiwe wakamilifu, na wala wasiweze hata kupanua mipaka yao ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi inapomwingia kijana inampeleka vibaya, hasa tunapozingatia kwamba kijana ndiye mwenye nguvu. Maana yake kama kijana ana nguvu, ikiwa atashindwa kumwamini Yesu wakati wa ujana wake, maana yake nguvu zake zitaishia dhambini. Atafanya mambo mengi ya dhambi, atafanya vitu vingi vya uharibifu. Ndio wale vijana ambao tunaona wakati mwingine wamejiharibu, au ni wakati mwingine wanaiba, majambazi, wanavamia. Hii sio njia sahihi. Maana yake lazima mtu ageuke, amwamini Yesu. Sasa ili kwamba uweze kupanua mipaka, ikiwa ni kiuchumi, ikiwa ni kihuduma, ikiwa ni kwa njia yoyote, lakini lazima kwanza uamini moyoni mwako, ili kwamba Mungu aanze kukutengeneza, akufanye kiumbe kipya. Biblia inasema kwamba anayemwamini Yesu, tazama ya kale yote yamepita, yote yamekuwa mapya. Yaani Yesu anaingia kazini kumtengeneza mtu, anamframe mpaka anasimama kama yeye anavyotaka, ili kwamba mtu asimame imara vizuri, aweze kujipanua na awe sahihi. Kwa sababu ukiangalia kwenye neno la Mungu, vijana ambao walimtii Mungu walikuwa na mafanikio makubwa. Ukimwangalia mtu mmoja ambaye anaitwa Yusufu, Yusufu mtoto wa mzee Yakobo. Huyu mtu alikuwa ni mzuri, alikuwa ni kijana mzuri katikati ya vitu vyote ambavyo vilikuwa vinampata, vitu vyote ambavyo wamemtaabisha wenzake, wamemtupa, wamemfanya nini, wamemuuza kwa watu wa Misri, lakini bado alimtegemea Mungu. Alijua kwamba Mungu wake atampigania. Huyu ni kijana alisimama kwa sababu alimjua Mungu ambaye anamtumikia. Ndio maana ukiendelea kumfuatilia habari ya huyu Yusufu, hata alipofikishwa Misri, pamoja na kwamba alitumika kwenye nyumba ya Potifa, bado alikuwa ni kijana imara. Hakuweza kudiliki hata kufanya uovu kwenye nyumba ya Potifa. Alisimama imara, alitumika imara, na katikati ya shughuli zote alizokuwa anazifanya alikuwa anamjua Mungu. Unajua, wengi wanajua kwamba utakatifu ni kanisani, au utakatifu labda ni kwenye nyumba ya ibada, au utakatifu labda pale unapoonana na kiongozi wako wa dini. Hapana, utakatifu ni sehemu yoyote, msikilizaji, ambapo umefika. Yani ukiwa nyumbani lazima uwe mtakatifu, ukiwa kwenye daladala umepanda lazima uwe mtakatifu, ukiwa uko shambani unalima lazima uwe mtakatifu, ukiwa dukani lazima uwe mtakatifu. Maanake imani yako isifungwe na kulindwa na watu, lakini imani yako wewe unatakiwa uilinde kwa kumtegemea Yesu. Ndio maana tunasema kwamba lazima kwanza kijana amwamini Mungu, amtumikie Mungu. Unajua huyu Yusufu alisimama imara vizuri sana, hata kama alikamatwa na huyu mwanamke akalazimishwa kufanya dhambi, lakini kijana alijichomoa akakimbia. Ilikuwa ni vizuri kabisa. Lakini kwa vijana wa sasa hivi wangapi wangeweza kuvuka hilo jaribu? Ndio maana lazima kwamba mtu amwamini Yesu. Kama bado hujaokoka, okoka.
Urudi kwa Yesu, umtafute sehemu ambapo wanamwamini Mungu wa kweli, ujumuike nao, uanze kuabudu mahala pale. Na ukishaanza kuabudu mahali pale, Mungu anaanza kukutengeneza taratibu, halafu utapanuka na kiuchumi pia Mungu atakusaidia, kwa sababu Biblia inasema fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Maana yake atakutengeneza, atakufanya anavyotaka mwenyewe. Asante.
Asante sana, kuwa mwaminifu. Ya, tunakuja kwako mtumishi wa Mungu. Amezungumzia swala la marafiki. Labda kitu kingine tena ili kijana aweze kujipanua kiuchumi, anatakiwa afanyaje? Karibu sana.
Tunaona kipengele kingine hapo tunaweza kuandika au malengo mahususi ya somo letu, namna gani kijana apanue mipaka yake. Tunaona kuna kukua na kuongezeka kihuduma ndani ya nchi na nje ya nchi. Ili kijana aweze kupanuka kimipaka, ni lazima kijana kama kijana aweze kukua kihuduma ndani ya nchi na nje ya nchi. Manake nimezungumzia hiyo nikiweka pointi ya maombi. Ili kijana lazima unapokuwa umejaribu kuona namna gani nipanuke kiuchumi, nione namna gani nipanuke kimipaka, namna ya ujana wangu, lazima uwe mtu wa kupenda maombi. Tunaona watu wengi wakitamani kuwa awe kijana mzuri. Tunaona watu wengi akitamani kwamba na mimi nataka nivuke kwenye level hii niende level nyingine. Anakoswa nguvu ya maombi ana ndani. Alikuwa ni kijana mzuri katika utumishi, alikuwa kijana mzuri ndani ya jamii, lakini baada ya hapo matokeo yake yanamtoka akiwa kijana mharibifu. Maana shida ni nini? Hana nguvu ya Mungu ndani. Maana nguvu ya maombi ndani ukiwa nayo ndani, Mungu anasema kwamba baada ya kumtafuta Mungu kwa kina, kwa kufunga na kuomba, maana yake Mungu anajaa ndani, unakuwa na nguvu ya Mungu ndani. Maana kuna baadhi ya matukio mengine Mungu anakuambia ili acha, ili fanya, ili acha. Lakini kuna baadhi, ili kijana uweze kufanikiwa ni lazima uweze kukua na kuongezeka kihuduma ndani ya nchi na nje ya nchi. Lazima kama kijana usimame imara kwa ajili ya kumtafuta Mungu katika kufunga na kuomba, maana hapo ndipo kunakopatikana vitu vingi vya kimungu. Ni watu wengi wanapotea, ni watu wengi wanajikuta baada ya kupungukiwa hii nguvu ya maombi ndani. Alikuwa ni kijana mzuri, alikuwa na uwezo wa kusimama na kuanza kuzungumza vitu vizuri, lakini tunajaribu kushauria kwamba kama kijana lazima ukubali kufunga na kuomba. Kama kijana lazima uwe na nguvu ya kumtafuta Mungu katika kina. Tunaweza kuzungumza kwamba unapokuwa unafunga, maana yake unasogea mbele za Mungu direct kuzungumza na Mungu ana kwa ana. Lakini unapokuwa mtu ambaye hupendi kuomba, unajisogeza, baada ya kumsogelea Mungu unarudi nyuma, lakini baada ya hapo utukufu wa Mungu unapotea. Kama kijana tunajaribu kuzungumzia kwamba lazima ujaribu kukua na kuongezeka kihuduma ndani ya nchi na nje ya nchi. Kama kijana tulikuwa tunajaribu kuzungumzia kwamba lazima wewe kama kijana uwe mtu wa kupenda maombi.
Maombi. Asante sana, asante sana. Tumeona kuwa mwaminifu, tumeona pointi namba 2 umezungumzia swala la maombi. Mtumishi wa Mungu, karibu sana na wewe uweze kijana kuweza kujipanua mipaka katika ngazi ya uchumi wake kuweza kuongezeka. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, na mimi bila kupoteza muda, jambo lingine ambalo kwa kijana, hasa kijana wa kanisani, linaweza likamsaidia ili kupanua mipaka ya maisha yake ni kurekebisha mwenendo wa maisha yake. Hasa hapa nalenga kijana wa kanisani, na hii natamani sana kila wakati kuwa nathibitisha na maandiko kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 2 inasema hivi, Warumi sura ya 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Kwa hiyo tunagundua kumbe Mungu ana mapenzi mema juu ya maisha yetu. Mungu anataka sisi mipaka ya maisha yetu ipanuke. Mungu anatamani kuona mafanikio yetu. Mungu anatamani kuona uchumi wetu unakuwa bora. Na ndio maana hata kuna mahali anasema, najua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo mema, wala si ya mabaya. Kwa hiyo Mungu anatamani sana sisi tujue mawazo yake ambayo anayawaza juu ya maisha yetu. Mapenzi ya Mungu siku zote huwa ni mazuri. Sasa kinachoharibu ni nini? Na kinachomkosesha Mungu ni nini? Na kinachosababisha yale aliyotaka kwetu yasifanyike ni nini? Ni dhambi.
Ni sisi kumkosea. Hasa nazungumza wale wa kanisani, kwa mfano vijana wa kanisani. Dhambi ndio inayotukoseshanisha sisi na Mungu, ndio inayotutofautisha sisi na Mungu, na ndio inayotuweka mbali sisi na Mungu.
Na Mungu.
Kuna wakati Mungu anaweza kuwa amewaza mambo mengi juu yetu, amewaza vitu vingi kama alivyosema mtumishi hapa, kuongezeka kwa huduma zetu ndani na nje ya nchi, kutupanua na vitu kama hivyo. Lakini kuna vitu fulani fulani ambavyo tunavifanya vinaweza vikamfanya Mungu asitupende au asifanye yale aliyotaka kutufanyia. Ni mojawapo ni hili, the way au jinsi tunavyoenenda, jinsi tunavyotembea kama vijana wa kanisani, jinsi tunavyoongea, jinsi tunavyoishi na majirani zetu, jinsi tunavyoishi. Je, tunaishi kama watu tuliookoka? Je, tunaishi kama watu tunaomjua Mungu? Je, tunaishi kama watu tunayajua mapenzi ya Mungu na kuyatenda? Sasa the way tunavyotaka kufanana na duniani, na watu wa dunia, jinsi tunavyotaka kufanana na watu wa dunia, kwa mfano, jinsi tunavyoongea tunataka kufanana kama wanavyoongea watu wa dunia, jinsi tunavyovaa tunataka kuvaa kama watu wa dunia wanavyovaa, jinsi tunavyonyoa kwa wanaume tunataka tunyoe kama watu wa dunia wanavyonyoa, kwa wasichana jinsi wanavyovaa nguo zao na sketi zao na magauni yao na kila kitu chao kinataka kufanana na cha dunia. Sasa Mungu anapoangalia duniani anaona wote ni rangi, kwa mfano ni nyeusi tu, haoni rangi nyeupe. Kwa hawezi akathibitisha kutenda yale anayotaka kuyafanya juu ya maisha yetu. Kwa hiyo la msingi na la kuzingatia sisi kama Wakristo na vijana ambao tuko ndani ya kanisa ni kuangalia mienendo yetu, kuibadilisha, kuiboresha, kufanya mambo ambayo yanayompendeza Mungu. Mungu atasababisha mambo makubwa katika maisha yetu na kupanua mipaka ya mafanikio yetu.
Asante sana mtumishi wa Mungu, tuko naye hapa God Hope, wasalimia wasikilizaji, alafu tuende moja kwa moja kwenye mada uweze kuzungumza moja kwa moja. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, nipende nikushukuru kwa nafasi ambayo tumeipata tena siku ya leo, lakini niendelee kuwakaribisha na kuwaalika wapendwa wasikilizaji wa 103.3 Living Water FM, uzima kwa wote. Karibuni na tutaendelea pamoja. Nimepata nafasi hii, lakini kuna mambo ambayo nashukuru nimekuta wenzangu wameendelea, na tutaendelea na topiki hii ambayo tumeipata kwa juma hili la leo ya kupanua mipaka ya ujana wako na Mungu. Kuna mambo ambayo nimeendelea kuyatazama ndani. Kwanza kuangalia lengo la hii topic. Lengo la hii topic ni kwamba kijana kuwa na maongezeko pamoja na Mungu. Ukiangalia pia kwenye kitabu kile cha Mwanzo, ule mlango wa Mwanzo mlango wa 17 mstari wake wa kwanza na wa sita, labda kutokana na muda nisisome sana, ila nitaeleza tu mambo machache kwamba utaona wakati ule Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahim, alimwahidi juu ya uzao na vitu vingine ndani yake atavipata. Lilikuwa ni swala la kimaongezeko kimsingi. Wakati huo alipokuwa kijana, inawezekana kuna mambo ya msingi ambayo Ibrahimu alifikiri kuwa nayo, lakini hayakutokea kwa ule wakati. Ukiangalia kwenye hicho kitabu cha Mwanzo 17 ambapo nimeeleza, utaona Ibrahimu alikuwa ameshafikia umri wa miaka 99. Kwa hiyo kwenye swala la ujana huku ukiangalia kuna mambo alitamani awe nayo, lakini hakuwa nayo kama ilivyo desturi ya maisha ya ujanani. Lakini hakuwahi kufikiria kumwacha Mungu hata siku moja. Ijapokuwa mke wake alionyesha hali alionyesha hali ya udhaifu au alionyesha hali fulani ya kukata tamaa mpaka akasalimisha mme wake kwa kijakazi ndani. Ni nini sasa nataka uone? Nataka uone kwanza kwenye swala hili ambalo tumejaribu kuangalia lengo kidogo. Nataka uone pia ile maana ya ujana na maana pia ya mipaka, alafu tuendelee tena. Maana ya ujana, tukiwa tunazungumza ujana ni nini basi? Ujana ni katikati ya safari kutoka utoto kuelekea uzee. Kutoka utoto kuelekea uzee, huo ni ujana, ambapo ndani ya ujana, ujana una nguvu kubwa sana. Maisha ya ujana yana nafasi kubwa sana. Maisha ya ujana yana vitu vingi sana vya kufanya. Lakini katika nafasi hiyo kama kijana atakosa mwelekeo mzuri, atakosa msingi mzuri, basi inawezekana tukampoteza. Kwa nini? Maandiko yanasema Fahari ya kijana ni nguvu zake.
Yeah.
Lakini pia na mimi bado naendelea kuongezea na kuendelea kuwakumbusha vijana kwamba hatari ya kijana ni nguvu zake mwenyewe. Sasa basi tuone pia mipaka, maana yake ni mstari unaoonyesha alama ya mahali au mamlaka fulani. Hiyo ni mipaka. Kwa hiyo tunapoongelea juu ya kupanua mipaka ya ujana tunamaanisha juu ya maongezeko ya kijana pamoja na Mungu au kwa maongezeko ndani ya Mungu. Kwa hiyo kijana anapofikiri kuongezeka ni lazima sharti awe pamoja na Mungu aliye hai. Na tunaendelea kusema kwamba tusimfuate Mungu kwa sababu tunapata vitu, bali tumfuate Mungu kwa sababu anao uzima, kwa sababu Mungu yeye ndiye Mungu ambaye amebeba mambo yote. Kwa hiyo Mungu ana mambo yote. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanaenda kwa Mungu au wanamfuata Mungu, lakini wanapokwama hawapati vitu fulani ambavyo walivyokuwa wanavitarajia, mahusiano yao yanabomoka. Lakini Ibrahim tangu na tangu aliendelea hali ya kiingoja ile ahadi ambayo Bwana amekusudia kumwachilia. Sasa kwenye kupanua mipaka kuna nyanja mbalimbali. Nyanja ya kwanza naweza kusema pia kuna mipaka ya mawazo, mipaka ya mawazo au mipaka ya maono. Sasa mawazo ni mbegu inayooteshwa kwenye nafsi ya mtu, lakini kumbuka kwamba ile mbegu iliyo salama huwa ina kawaida moja ndani yake. Kwanza inakuwa ina uwezo wa kuota, pia kuchipuka, pia kukua na kisha kuzaa matunda. Kwa hiyo nafsi inafanyika kama shamba kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Ukisoma Mithali ule mlango wa 4 mstari ule wa 23 anazungumza juu ya kuulinda moyo wako. Lakini Mithali hiyo 23 ule mstari wa 7 anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amen.
Kwa hiyo ni kama, kwa hiyo nafsi ya mtu, nafsi ya kijana inakuwa kama shamba. Kwa hiyo inaoteshwa mbegu, na hiyo mbegu ni nini? Hiyo mbegu tumezungumza kwamba mawazo yanakuwa kama mbegu, maono yake yanakuwa mbegu. Kwa hiyo inategemea ni mbegu ya aina gani. Kwa hiyo maisha yake yatareflect aina ya mbegu, yataonyesha au yatawasilishwa au yatawakilishwa na mbegu iliyopandwa ndani yake. Tukimwona kwamba kijana anahangaika na mambo ya ovyo, wizi na mambo mengine mabaya yasiyopendeza, kwa hiyo tunajua kuna mbegu ndani yake imeoteshwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hichi kitu niendelee tena mbele kidogo, tamzungumza Ibrahimu hapa. Ibrahim alipokuwa, kuna wakati kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa amemwahidi. Nataka tu uone pia na utapata kuelewa kwa nini tunazungumza juu ya habari ya kuulinda moyo na kwa nini tunazungumza juu ya aonavyo mtu nafsini mwake. Kuna mawazo mule ndani. Na moyo pia kama hautalindwa zitatoka chemchemi za mauti. Sasa nasema linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa hiyo kama moyo haujalindwa zitatoka chemichemi za mauti. Na mbali na hivyo pia, lakini anaona nini? Anaona kitu gani kwenye nafsi yake? Kwa sababu moyo huwa una kawaida ya kuchakata. Moyo ni kama injini, unachakata kile inachoona, kile inachosikia, na moyo una kawaida ya kutafsiri na kuleta nje. Tunaona matokeo ambayo ndio tumeita nini? Matunda. Sasa basi nataka umuone, umwangalie Ibrahim. Kuna wakati Ibrahim alikuwa akingoja hizi ahadi ambazo Mungu alimwahidi, na alikuwa anajua kwa desturi, kwa kawaida maisha, kwa desturi ya ujana kuna vitu alitakiwa avipate, lakini wakati huo tayari umri wake umekimbia mbele, lakini kuna vitu ambavyo hakuvipata ujanani, ila bado anaitarajia ahadi ambayo Mungu amemwahidia. Sasa kuna wakati Ibrahim alikuwa akiingia kwenye chumba chake cha ndani, anakutana na picha kwenye kuta ndani yake ambazo zilikuwa na picha kama nne hivi, picha kama nne nimeweka. Jambo la kwanza alikuwa anakutana na Sara ambaye mke wake tasa hazai. Picha ya kwanza anakaa anafikiri kwamba mke wangu ni tasa na hawezi kuzaa. Lakini jambo la pili pia alikuwa nalo, anauangalia mwili wake, ameshazeeka, ameshachoka. Je, ataleaje hawa watoto ambao Mungu anamwahidi, ambao hakuwapata katika ujana wake? Kwa hiyo ile mipaka yake imefungwa, mawazo, mipaka ya mawazo, kuna vitu ambavyo imevifungia. Kwa hiyo moja, utaona Sara tasa. Mbili, utaona kwamba mwili wake umezeeka. La tatu pia utaona kwamba Eliezeri yule Mdameski Kwa mujibu wa Biblia, ukisoma kwenye ile Mwanzo mlango wa 15 utaona pale mstari ule wa 5, unaona kwamba anaangalia Eliezeri Mdameski ndiye mtu ambaye atakayekuja kumiliki kwenye familia yake, atakayemiliki mali zake, atakayetawala kwenye nyumba yake. Kwa hiyo alikuwa bado yuko kwenye, amefungiwa kwenye hiyo mipaka, amechorewa hiyo mipaka, anakosa kwenda mbele. Na jambo la nne la mwisho, alikuwa anawaza kwamba atakufa bila kuwa na mtoto. Haya mambo. Lakini sasa kwa sababu Mungu pia alikuwa amejenga urafiki na Ibrahim tangu na tangu, Mungu alipoona kwamba Ibrahim kila akiingia ndani anakutana na hizi picha nne, alichokifanya Mungu ili kumpa au kumsaidia Ibrahim kumpa mtazamo mpya, ilibidi amtoe nje. Ukisoma kwenye hiyo Mwanzo 15:5 utaona Biblia inaeleza Bwana akamtoa nje, akamleta nje Ibrahim, kisha akamwambia tazama juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye swala hili tunapoangalia pia, au tunataka tujifunze hapa juu ya mipaka hii ya kimawazo, nipende kukwambia kwamba inategemea ili kundi la vijana au vijana wa leo ni kitu gani kinaongoza maisha yetu. Sawa sawa. Kwa sababu kundi la simba linaloongozwa na kondoo, kundi la simba linaloongozwa na kondoo lina uwezo wa kupigwa na kundi la kondoo linaloongozwa na nani? Na simba. Sisi tunaelewana watu wa Mungu. Kwa sababu gani? Mtazamo. Yule simba kama ataongozwa, kiongozi wake atakuwa kondoo, kuwa na uhakika kwamba huyo simba ana uwezo wa kupigwa na kondoo anayeongozwa na simba. Kwa hiyo wakati mwingine vijana, inawezekana kabisa mawazo yetu, kuna vitu ambavyo vidhaifu au vitu vya unyonge sana vinaongoza mitazamo. Kwa hiyo hawezi kwenda mbele, hawezi kufikiri tena kitu kingine, hawezi kufikiri mambo makubwa kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha, Mungu ana uwezo wa kufanya vitu fulani. Nini? Amekwama. Sasa lakini kama tutakubali simba wa kabila ya Yuda, Yesu Kristo, akaongoza maisha, akaongoza vijana, akaongoza wa watu, jua kabisa tutakuwa na matokeo mazuri sana katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niseme tu kwamba mawazo ya kijana siku zote huwa yana nguvu na yana nguvu sana, ila inategemea na aina ya mawazo yaliyoko ndani yake. Kwanza hayo mawazo pia ndio ambayo yatakayoamua kijana kwenye swala zima la mipaka, kwenye swala la mipaka ya kimaisha, kiuchumi na hata katika heshima yake kwenye jamii, itategemea na ubora wa mawazo aliyonayo. Kwa sababu ukiangalia ubora wa mawazo ya Mungu ndio ambao uliamua ubora wa dunia pamoja na maisha tulio nayo leo. Au kimsingi ukiangalia pia utaona hata kwenye bustani ya Eden, yale yalikuwa ni mawazo ya Mungu. Yaani hata wewe mwanadamu, mimi na wewe, kabla na kabla Mungu aliwaza na tufanye mtu kwa mfano. Kwa hiyo mipaka yake, yani utaona kuna mipaka fulani Mungu alitanua mipaka. Kwa kama Mungu ni Mungu ambaye anatanua mipaka, kwa hata sisi vijana tunapokaa na kumtumainia Bwana, tunaposimama na Mungu, ndivyo ambavyo pia mipaka yetu ya kimawazo itakuwa mipana zaidi. Bwana asifiwe.
Asante sana Good Hope. Mungu mbinguni akubariki sana. Mtumishi wa Mungu, karibu sana kwenye pointi namba 3 ya kwako. Jinsi gani kijana aweze kuipanua mipaka yake ya uchumi. Karibu.
Ili kijana niendelee kuongezea tena hapo ambapo mtumishi wa Mungu amezungumza vizuri sana, Mungu ambariki.
Amen.
Na haya ni mafunuo ya kipekee kabisa. Na mimi niseme tu kwamba ili kijana pia uweze kupanuka, uvuke mipaka, yani uzidi kukua, uwande. Wakati mwingine kwenye maandiko wametumia neno kuwanda, yani kutanuka. Maana yake lazima upate uongozi ulio sahihi. Unajua wengi wanasimama vizuri, wana malengo mazuri, lakini wanakuja kufeli pale ambapo wanakuwepo na uongozi mbaya, uongozi ambao sio sahihi. Maana yake unajikuta kwamba kijana alikuwa vizuri kabisa, alikuwa na malengo mazuri kwenye kichwa, ukimtazama kweli huyu alikuwa ni mtu wa kufika mbali, lakini anapokuja kuangukia kwenye uongozi mbaya, huyu ni mtu anajikuta malengo yake ghafla yanaharibiwa na uongozi ambao upo. Unajua Kila mtu Mungu amemkusudia kutenda mambo mazuri na mema, na kila mtu wakati Mungu anatengeneza kwamba huyu mtu awepo duniani, alikuwa amemwekea utaratibu kwamba huyu mtu anatakiwa asimame hapa, anatakiwa awe hapa. Sasa huyu anapokuwa na uongozi mbaya, uongozi ambao wakati mwingine si wa kimungu, uongozi ambao wakati mwingine ni wa kitapeli tapeli, huu ni uongozi ambao unamferisha. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza na kuendelea, hapo unakutana na kijana mmoja ambaye alikuwa ni nabii mzuri kabisa na alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ametumika na ametumwa na Mungu, amefika kwenye eneo fulani, akafika katabiri. Sitasoma kwa sababu muda kidogo ni mchache, lakini amemaliza kutabiri. Baadaye uliingia uongozi ambao Biblia inataja nabii mzee. Yule nabii mzee alimfuata akamdanganya, akamwambia hata mimi ni nabii, unatakiwa urudi unywe ule kwangu, maana Mungu amesema na mimi. Ilikuwa ni maelekezo, lakini kumbe haya maelekezo yalikuwa ni ya uongo. Kijana alivyorudi, ukifuatilia pale, kijana alivyorudi kwenye ule mji akala akanywa, tayari huyu jamaa akatoa na unabii akamwambia utakufa kwa sababu hukuisikiliza sauti ya Bwana. Maanake huyu alikuwa kiongozi mbovu, alimpoteza kijana, na kweli kijana wakati huko njiani alilaruriwa na simba. Huu sio utaratibu mzuri, na ndio maana lazima kijana uhakikishe upo kwenye uongozi mzuri, uongozi ambao unakupeleka sehemu ambayo ni njema. Unajua, hasa nizungumze na watu ambao wapo kwenye mashule mbalimbali, masekondari mbalimbali, hao ni vijana. Wakati mwingine mnakuwa kwenye grupu. Hii grupu lazima pia uiangalie kwamba je, hii grupu ina utaratibu sahihi wa kimungu, inakwenda katika utaratibu sawasawa ambao Mungu kweli ametaka. Maana wakati mwingine tunakutana na migomo mashuleni kwamba kijana amegoma, wanapiga mabweni, wanapiga mabwalo. Unajikuta kwamba hilo bweni unalopiga ndilo unalolala wewe, hilo bweni unalopanga kuchoma ndilo bwalo, ndilo sehemu unayopumzika. Mimi niseme tu kwamba lazima kijana uhakikishe upo kwenye uongozi na kampani yako pia iwe nzuri kabisa, na Mungu awabariki sana.
Asante sana, lazima kuishi kwenye viongozi ambao ni wazuri. Karibu sana mtumishi wa Mungu uweze kuchangia pointi namba 3.
Pointi yangu namba 3 inayozungumza kuhusu hekima au nidhamu. Tunaona vijana wengi wanashindwa kupanuka kimpaka kwa sababu vijana hawana nidhamu au hekima. Unajikuta ni kijana mdogo anamdharau baba yake, anamdharau mama yake. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 2, Biblia inasema ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Ndio maana tunaweza kuona kwamba kuna baadhi ya vijana, kama kijana anajikuta hajamheshimu baba, hajamheshimu mtu yeyote, hiyo ni upungufu wa hekima pamoja na nidhamu. Lakini lazima kijana wa namna hiyo unaweza ukajikuta unatembea kwenye laana. Ndio maana tunaona unaweza ukajikuta kitengo cha usipokuwa na huyu Yesu hauwezi ukajikuta unapanua kimipaka, maana unatembea kwenye laana. Lakini ukimpokea huyu Yesu, kila kitu anakutengeneza, unaondoka kwenye laana kwa sababu anakutengeneza yeye, unakuwa na hekima. Mtu hawezi ukamdharau, mtu mkubwa hawezi ukamdharau, mtu mdogo hawezi ukamdharau, maana una hekima ya kimungu ndani. Basi nijaribu kuzungumza kwa habari hii, vijana wenzangu ambao mnatusikiliza katika redio hii, nijaribu kukazia kwamba lazima kijana kama kijana ufike sehemu uweze kuona kwamba mimi ni kijana, lazima na mimi nijitambue. Huyu Yesu anayemzungumzia ni Yesu ana namna gani, ana vitu gani? Maanake ukimpokea huyu Yesu akaingia ndani yako, lazima utakuwa mtu mzuri, lazima Mungu ataweka hekima ndani yako, kama tunavyoona kwa sasa. Tumejaribu kuona katika kitabu cha Efeso, Paulo anawaambia Waefeso, lazima amri hii ni amri ya kwanza kuonesha heshima juu ya taifa, juu ya watu wote wanaokuzunguka. Maana yake utakuwa ni mtu wa kuoneshwa kwamba huyu kijana anafaa, huyu kijana ni mtu mzuri. Lakini ukiwa kijana ambaye ni mmoja ya vijana wanaoonyeshwa huyu kijana hafai, kwa sababu gani? Tabia zako zinachengana na jinsi ulivyo. Lazima nijaribu kuzungumza vijana wenzangu, lazima ifike sehemu ubadilike, uanze kuangalia hawa vijana, kwa nini wanamzungumzia huyu Yesu? Huyu Yesu ana nini? Huyu Yesu ana nini? Lazima kama kijana utambue ya kwamba Yesu tunayemzungumza ndiye kila kitu. Tunaona watu wengi walikuwa wanatamani, lakini leo hii wamekoswa hekima au nidhamu kwa sababu hawana Yesu.
Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu, anazungumzia swala la kuwa la hekima ili uweze kuongezeka kiuchumi na kupanua mipaka ya kwako. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Ya, asante sana. Na mimi naongeza pointi nyingine hapo ya tatu, jambo ambalo linaweza kutusaidia sisi kama vijana wa kanisani kupanua mipaka yetu ni jinsi tunavyomjua Mungu au tunamuona Mungu kwetu kama nani.
Yeah.
Unaona, yani ile fikra yako, kama mtu mmoja alivyosema mawazo, wewe unamuona Mungu kama nani? Unamuona Mungu kama mdogo sana, kama paka, kama mbwa, ama kama kitu fulani kikubwa, ama kama nani juu ya maisha yako? Sasa kinachotusumbua sisi vijana ni jinsi tunavyomuona Mungu. Tunamuonaje? Kama ni msaada wetu ama ni kama njia ya pili ya mbadala. Kwanza niende kwa mganga wa kienyeji, au kwanza nifanye njia fulani, ikishindikana ndo niende kanisani, ndo nimtafute mchungaji, ndo nifanye hivi na hivi, ndo nipate. Kwa hivyo jinsi unamuona Mungu kama nani, na yeye ndivyo anavyokuona hivyo hivyo. Ukimfanya yeye kama kipaumbele katika maisha yako, na yeye pia anakufanya kama kipaumbele. Hata ukisoma ile Mathayo 6:33 inasema hivyo hivyo. Na pia hata ukiangalia katika Yohana sura ya 15 mstari wa 6 inasema hivi. Yohana 15 mstari wa 7 inasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Kitendo cha kukaa ndani ya Kristo na Kristo kukaa ndani yetu, manake ni kile kitendo cha kama unavyovaa nguo, umeivaa nguo na nguo iko pamoja na wewe, manake umemvaa Yesu, yupo ndani yako. Manake kile kiwango chako cha kumjua Yesu, unamjua kiasi gani? Unamtumainia kiasi gani? Umemweka moyoni mwako kiasi gani? Ni rafiki yako kiasi gani? Unaona? Sasa jinsi vijana tunavyoongeza urafiki wetu na kumjua Mungu ndani yetu, ndivyo inavyoleta mpenyo wa Mungu kuachilia baraka katika maisha yetu. Hata ukiangalia waraka wa 3 wa Yohana mstari wa kwanza inasema, mstari wa pili. Mstari wa kwanza inasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Lile neno roho yako ifanikiwavyo maana yake ni nini? Ni mahusiano, jinsi unavyomjua Mungu, roho yako. Maana yake ni jinsi unavyomjua Mungu, jinsi unavyomtambua Mungu, kipaumbele gani unakiweka kwako na Mungu. Lakini pia licha ya hayo yote, wakati mwingine unaweza ukapitia magumu, lakini kama unamjua Mungu utajua tu hapa ni Mungu ananitaka tu ni anipitishe pitishe. Lakini kama humjui Mungu, ukipitia magumu utaanza kutukana, utaanza kusema maneno magumu, utaanza kumtusi, na matokeo yake utakutana na kama alivyosema wenzangu, vijana watakao kushawishi, watakushawishi mwache Mungu, acha kusali, acha nini. Kumbe ulikuwa umjui Mungu, hujui maongozi ya Mungu katika maisha yako, hatimaye unaanguka na kushindwa. Kumbe ana mpango kamili na wa mafanikio katika maisha yako.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa maneno mazuri hayo. God Hope, narudi kwako uweze kuzungumza tena nafasi nyingine tena.
Ndiyo, ndiyo, asante. Nashukuru sana. Nina mambo hapa ya kuendelea kuweka mbele yako msikilizaji. Nilikuwa nina swala la pili la kutaka kuzungumza. Kuna mipaka ya hatia. Mipaka ya hatia mara nyingi maisha yaliyotangulia hasa kwa vijana yanaweza kushika au yakamiliki hatma ya kijana, yakamsababisha akashindwa kupanuka au akashindwa kupanua mipaka yake ya viwango ambayo Mungu amemkusudia, kutokana tu labda na mipaka ambayo amechorewa, kutokana na vitu alivyochorewa kwenye hiyo hatia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mipaka ya hatia iliyotangulia kwenye maisha ya vijana inaweza ikamsababisha asiweze kufikia hatima. Tunaelewana? Ukisoma kwenye Isaya 43:18, nitaisoma hii, sitaiacha. Anasema, msikumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Hapa anasema kwamba atafanya mito ya maji Wapi? Kwenye nyika. Ina maana atavuka mipaka ya nyika, sio tunaelewana eh? Kwa sababu mahali popote palipo na nyika hapawezi kutokea mmomonyoko wa udongo, hapawezi kuwa na mto, kwa sababu na ndio maana mara nyingi watu wanaotesha nyasi ili kuzuia mmomonyoko wa maji, wa ardhi. Lakini anasema tena ya kwamba atafanya njia mahali pasipo na njia, yani jangwani. Kwenye jangwa ukikanyaga, upepo ukipita dakika chache huoni njia iko wapi, huwezi jua huyu mtu alipita wapi. Lakini anasema atafanya, yani sehemu ilipochorewa mipaka, mipaka imechorwa kwenye jangwa ya kwamba hakuna njia, mipaka imechorwa kwamba kwenye nyika hapawezi kutokea mito. Lakini yeye anasema atafanya, lakini ataifanya kwa namna gani? Ataifanya iwapo umeyasahau mambo ya kwanza, umeyaacha yale mambo ya zamani, ile hatia ya zamani iliyokuwa inakusumbua. Kwa hiyo unakuta vijana wengi wanateseka, wameshindwa kutanua mipaka yao ya viwango vya kimaisha kwa sababu kuna hatia ambayo inamtesa, na hii hatia inawezekana ikawa ni hatia za kimakosa, naweza nikazizungumza. Kwa mfano, nilishakutana na kijana mmoja ambaye pia alipita kwenye changamoto ya kimasomo kwenye swala la elimu. Alikuwa anafeli, alisomeshwa mara ya kwanza wakati wazazi walikuwa wako vizuri kiuchumi, lakini hakuweza kufaulu, akafeli. Wakatokea ndugu wakamsomesha tena, hakuweza kufaulu. Ilichotokea pia ye mwenyewe akajikinai. Kwa nini? Kuna mpaka ule wa hatia, anasema siwezi tena kuendelea. Lakini mbali tu na yeye, hata wale waliokuwa wanamsomesha wanasema sasa hatuwezi kukusomesha tena kulingana na kichwa chako akipokei haraka. Kwa hiyo ni nini? Alikuwa amefungwa kwenye hiyo hatia. Baadaye tulipozungumza na kuomba pamoja naye, Mungu akamsaidia, akamfungua, akamtoa kwenye hilo jambo na akasoma. Na sasa hivi tunavyoongea, Mungu amempa neema, amebadilisha maisha yake na ana elimu yake safi kabisa. Lakini mwanzo alikuwa amefungiwa kwenye hii hatia na alijikinai akasema hawezi kuendelea na haoni kama kuna upenyo wa kusoma. Kwa nini huwa anafeli? Lakini pia nakumbuka pia hata kuna mwingine pia alikuwa anafanya kazi, kuna wakati fulani amefanya kazi yakatokea makosa madogo madogo. Wapo vijana, amefanya kazi yakatokea makosa akajikinai. Kwa kila akifanya akawa anajiona yeye ni mtu mwenye hatia pale ofisini. Huwa Waswahili kuna maneno huwa wanayatumia, lakini sasa nisingependa kuyatumia. Okay, huwa wanasema kwamba nitumie huu msemo kidogo. Wanasema kujisaidia ajisaidie kuku, ila akijisaidia bata amehara. Kwa hiyo alifika hatua akasema ni yeye hali yake, akifanya jambo akifanya linakuwa baya, ila wengine wakifanya inakuwa sawa. Kwa hiyo ni nini? Alianza kuingia kwenye hatia ya kimakosa, akawa anajihesabia hawezi kufanya vitu vizuri pale ofisini, ni kwamba tayari ameshakataliwa. Kwa hiyo alifungiwa kwenye hilo, lakini Mungu akamsaidia na akawa mtu bora. Wakati mwingine vitu kama hivi, adui huwa anapanda kitu, akijua kabisa huyu mtu ana kitu cha pekee, huyu kijana ana kitu cha tofauti ambacho kitaleta mguso kwenye jamii, kitaleta mguso kwenye taifa, kitaleta mguso kwenye familia. Shetani hawezi kumwacha mtu wa namna hiyo, na shetani huwa hapambani na vijana ambao dhaifu au wanyonge wanyonge, wasiokuwa na mguso, wasiokuwa na kitu. Kwa hiyo mara nyingi shetani anapambana na watu wa namna hii. Lakini niseme tu kwamba hizi hatia za makosa zisikufanye wewe ushindwe kuendelea, kwa sababu hata ulipoanza kujifunza baiskeli kwa wale wataalamu walio ambao wana waendeshaji madereva wazuri wa baiskeli, siku alipoanza alianguka, aliumia, lakini hakukata tamaa, aliendelea tena na tena. Mwisho wa siku akawa hodari na mtu mzuri wa kuendesha baiskeli. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema makosa hayo yasimzuie mtu, lakini hatia nyingine ya kimakosa nimeisema, hatua ya B yake ni hatia ya dhambi. Inaweza pia ikamzuia mtu asione maongezeko katika maisha yake. Kuna wakati pia hata Daudi ilikuwa inamsumbua. Mbali tu na Daudi, kuna watu wengine anajihesabia na amefungwa na hatia, hawezi kuendelea, haoni tumaini, alikosea, ametubu, ametengeneza, lakini ni kama bado anahangaika na ile hatia, lile deni. Nachotaka nikwambie, kama umetubu mbele za Mungu na umekiri na umemwamini Yesu Kristo na umempa Yesu maisha yako, mimi nachotaka nikwambie, Hiyo dhambi au hali hiyo uliyokutana nayo, Mungu huwa haihesabu tena. Mungu anakuhesabu wewe ni kiumbe kipya na ni mtu mwingine. Songa mbele. Shetani anapanda hicho kitu ili kukukwamisha usiendelee mbele, vitu vizuri visizaliwe kwako. Uone tu kwamba vitu vizuri vinaweza vikazaliwa na watu wengine, wewe ukawa unajihesabia kwa sababu ya ile dhambi niliyoifanya. No, toka hapo, songa mbele, mwamini Kristo. Yeye ukitembea pamoja naye ataitanua mipaka yako na utakuwa na maongezeko katika maisha yako, na utakuwa kijana wa baraka katika taifa, katika jiji la Mwanza na mahali huko uliko, utafanyika kuwa baraka kwa kweli. Na Mungu akubariki sana. Asante sana msikilizaji.
Asante sana, tunatamani kuendelea, muda wetu umetuishia. Naamini kuna pointi nyingi, kila mtu ana pointi nyingi, lakini wiki ijayo tutaendelea na hii mada. Naamini tutakuwa tutaandaa pointi nyingi za kutosha, na God ni kuombe kuwepo, tutaendelea. Najua naona na somo ndefu sana linakwenda hivi vizuri, kwa hiyo utakuja kuifundisha vizuri na kila mmoja aweze kujua na kupata kilicho kizuri. Msikilizaji wa 103.3, sasa hivi tumetuishia kwa majina ya kwetu, kila mmoja aweze kuaga hapa, alafu mimi nimalize moja kwa moja. Tunaanza na brother hapa, karibu sana.
Jina langu kama nilivyojitambulisha mwanzo, naitwa Edward Zakaria Mongo. Niko EAGT Mito ya Baraka ni Fumagila, pembeni kabisa mpakani mwa wilaya ya Nyamagana na Misungwi. Pale ndipo tuko chini ya mtumishi wa Mungu Shadrack Ruben John. Tunaifanya kazi ya Mungu pale. Asante sana mtangazaji.
Kwa majina yangu naitwa Paulo Matias Mwendesha, ndivyo kama nilivyotangulia kusema awali, ni Paulo Matias Mwendesha, nimetokea kanisa la EAGT Mito ya Baraka, niko chini ya mchungaji Shadrack Ruben John. Basi wasikilizaji wote ninawakaribisheni sana mahali pale kanisa la EAGT Mito ya Baraka. Tunamtumikia Mungu katika roho na kweli, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Asante, karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina kama nilivyojitambulisha, naitwa Emmanuel Shadrack Kimaro, natokea mtaa wa Maria Center, sio mbali kutoka Sayona, na kanisa letu liko sehemu inaitwa Majengo Mapya, na mchungaji wangu anaitwa Onesmo Joseph na kanisa langu ni EAGT. Watu wote nawapenda, karibuni sana.
Asante. God hapo, karibu.
Asante sana, ni kushukuru mpendwa mtangazaji na niwashukuru pia wasikilizaji wa kipindi chetu hichi. Majina yangu nijitambulishe mbele yako, ninaitwa Godhope Isaac Wiso, ninatokea KKKT Goshen Iweliashinga, lakini ni mtaa ambao unatunzwa na Imani Kanisa Kuu. Lakini pia nipende kuwaalika na kuwakaribisha katika ibada zetu siku ya kesho, watu wa Iweliashinga, Nyamadoke, Kagua, Ikigijo, kina Eliamani na watu wengine, niwakaribishe sana, karibuni sana. Tunaanza ibada saa 2 kamili mpaka saa 4, lakini jioni tutakuwa pia na kipindi cha fellowship kwa siku ya Jumapili na Ijumaa tuna maombi na maombezi. Karibuni sana, asanteni kwa kutusikiliza na Mungu aendelee kuwabariki. Amen.
Amen. Asante sana msikilizaji wa 103.3. Ulikuwa nami, langu jina ninaitwa Nehemia Katabila, ni mtoto wa Mama Nei. Mpaka Jumamosi ijayo, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ndivyo hivyo tunaondoka zetu, tunasema asante na jioni njema.